Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, assalatu wassalam ba'd. Tumesoma kwenye vitabu, sasa tunasoma kwa vitendo. Japo hii si Alkaba original, ni Alkaba feki, lakini mfano ni kama huu. Tumefahamiana? Tuijalie katika kichwa chetu kama tumeona Alkaba. Sawa, haina utukufu kama ile, lakini mfano wa hii. Tumesema katika kuanza kutufu kuna sehemu inaitwa Hajar al-Aswad, ndio. Kwa hiyo tunajalia hii kama ni Hajar al-Aswad. Kwa bahati nzuri tumeweka taa ya kijani huko kulia, mnaiona? Kuangalia kulia kwako utaona taa ya kijani. Ukishaangalia, kwa sababu popote inawezekana ukaingilia kwa mlango wa kule, ukaingilia mlango mwingine, kwa sababu ile msikiti ni mkubwa sana. Lakini sisi mara nyingi tunapoingilia sisi tunakuja kuingilia kwa maeneo kama haya, hatuingilii kule kutokana na hoteli zetu zilipo, tunaingilia kwa nyuma kidogo. Kwa hiyo tunashuka, alafu tunakuja zetu, pengine tutakuja usawa huu sisi, sawa. Hapa hatutaanza kutufu, hapa tunaitafuta engo yetu Hajar al-Aswad. Wapi tunaanza tawafu? Tunaanza tawafu kwenye nguzo ya nyeusi. Kwa hiyo tunawaambieni mahujaji tufuateni. Wakati tunafuatana tawafu haijaanza, tunakuja zetu, jamaa jitayarisheni huko, Tunaanza, jitayarisheni jamani, ile Hajar al-Aswad ndio hii hapa, usawa huu ambapo kulia utaona taa ya kijani, kwa juu ya msikiti utaona pameandikwa kwa lugha mbili zote, bidayatu tawaf au tawaf start here imeandikwa pale. Tunasema si kikubwa, usighumiwe, kuwa na furaha, umekaa katika sehemu takatifu, sehemu ambayo ukiomba dua yote hukubaliwa. Tumeelewana? Kuwa makini, ya nyumbani yaache, tia nia, wala usione ukosefu wako uliokosea nyuma. Hakikisha kwamba wewe upo ndiyo Mungu aliyokuchagua. Sema bismillahi Allahu akbar. Asili hapa ukabusu jiwe, sawa, ukabusu lile jiwe, huwezi sasa hivi kutokana na mughmi, kutokana na watu wengi, kutokana na kuna watu wenye elimu na wengine hawana elimu. Almu'tabirina wapo, tulikuwa nao, wengine wanaanza kusukuma huko, wao waambia inshallah mimi sikuja kusukumana. Ufika bismillahi Allahu akbar, bismillahi Allahu akbar. Usawa huu usije ukasema hapa wala usije ukasema huku. Kwa maana hiyo, nisikilize vizuri, katika kundi inawezekana wengine wako mbele, wengine wako, subiri mpaka ufike usawa huu ndio useme bismillahi Allahu akbar. Nimeeleweka bado? Yawezekana mimi kiongozi niko mbele nikasema bismillahi Allahu akbar, lakini wewe kwa kule usije ukasema. Wewe jua ukifika hapa sema bismillahi Allahu akbar. Hapo dua kubwa ambazo unazotakiwa kusema, soma za Kiswahili zote, lakini dhikri, katika dhikri kubwa mnaona, mnasoma sura Kahfi siku za Ijumaa, ile aya inasema almalu walbanuna zinatul hayatu dunya walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Mali na watoto ni mapambo ya dunia, yaliyobaki katika salihati ni yenye kubakia na yenye mategemeo kwa Mungu. Wafasiri wa Qur'ani wameeleza kwamba walbaqiyatu salihatu ni hizi dhikri tano: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Dhikri tano hizi, sawa. Hizi katika akili yako wakati wote, muda wako, kutembea kwako, usizisahau. Na hizi anazijua anayesoma na asiyesoma. Ukifanya juhudi tu, ukisema kwamba huzijui, hutaki kuzijua. Mbona mikate ya mayai waijue yote kuipika? Tumeelewana eh? Sema bismillahi Allahu akbar, subhanallah walhamdulillah wala, hebu sema, tuseme Allahu akbar, bismillahi Allahu akbar. Unakuja zako unaomba dua. Sasa kutoka hapa mpaka hapa tunaweka kama mlango, umeona huo multazim, hii inaitwa multazim, mlango wa dhahabu. Hapa ni sunna, ukienda pale ukaomba dua, lakini kutokana na zahma ya watu huwezi. Wakati unakaribia kufika, soma angalau Mwenyezi Mungu nijalie mwisho mwema, nife nikaingia Jannatul Firdaus, alafu unaendelea na mambo yako.
Au kuna jambo kubwa zaidi ya kupata Jannatul Firdaus? Au nataka dunia? Kubwa zaidi Jannatul Firdaus. Mimi nawaambia. Taib. Kwa hiyo hapa unaenda kusema hapa katikati haikuwekwa ile. Hapa utaona kama kijumba cha nini? Cha dhahabu kile, makamu Ibrahim. Unaweza ukapita baina ya Al-Kaaba na makamu Ibrahim, au unaweza ukapita baina, hebu kidogo ngoja, kidogo. Tuijalie makamu Ibrahim. Au unaweza ukapita huku. Sawa? Usiseme mimi nimeharibu tawafu. Unaweza ukapita hapa au unaweza kupita hapa kutokana na wimbi linavyokupeleka. Sawa? Twendeni. Bismillah, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Wala hawla wala quwwata illa billah. Subhanallah. Sehemu hii kuna kitu inaitwa Hijri Ismail. Pale unatakiwa izunguke, usipite katikati. Utaona kwa jazba za watu wengine wanataka waingie wasali, achana nao. Maulama anasema ile ni sehemu ya Al-Kaaba, kwa ukipita pale tawafu ile itakuwa sio sawa. Kwa unazunguka zako na subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Mpaka hapa nguzo moja kabla kuanza, kabla kuifika ile tuloanza. Hii inaitwa tumesign, inaitwaje? Njoo huko, njoo. Inaitwaje? Ruknul Yamani. Rukunu Yamani. Hii kuanzia hapa mpaka pale, katika sehemu zote Mtume sallallahu alaihi wasallam kasunisha watu waombe dua, kaichagua yeye tuisome. Kwa hiyo tuisome hiyo. Hata kama una dua yako nzuri kiasi gani, bora usome aliosoma aliotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nimeeleweka bado? Ila aliotaka Mtume sallam ndio iombe. Humo mwingine wote kakuachia yeye. Wewe soma unazotaka, lakini hapa usome Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban. Hapa unaweza kusoma hata mara 100, pengine hujafika. Ukifika hapa ndio unamaliza tawafu ya kwanza. Sawa? Unasema tena bismillah Allahu akbar. Hii ndio itakuwa ni tawafu yako ya kwanza. Unaanza ya pili, ya tatu.
Sharifa, mimi nitakuona, lakini mimi ndo niko hapa sasa kwenye kikundi. Kwa hiyo na mimi nisogee mpaka utakapo kuwa usawa sawa.
Ewa, asante.
Pengine Sharifa asha kwenye kikundi
Usawa hii. Mesha kuwa kule, wewe uko huku, wewe ndio uje useme hapa.
kwa hiyo wewe usogee mpaka uone ushafika sawa sawa.
Jazakallah khair. Nafikiri
Sheikh Khalifa, naomba kuuliza, kama vile wameisha kusukuma umefika hapa, uliishia hapa, sasa umesukuma kurudishwa nyuma hivi.
naam.
Hapa kati kuna watu watatu au wanne, ili upate sehemu ulioanzia na wewe umesharudishwa nyuma au umepelekwa mbele, utafanyaje ili mpaka ufike hapa ulipoanzia kisha uzunguke?
Kwanza nitoa tanbih. Yawezekana ukapata sawa sawa au ukazidi kidogo, haina neno. Haina neno. Usijitie wasiwasi. Kuwa makini tu kwamba usione hapa sijafika ukasema kwa maksudi. Usione hapa nishazidi kwa maksudi ukasema. Kikubwa chunga, unaweza ukapigwa kumba wewe hujui tena unachokisema. Almuhimu wewe uko katika akili yako kwamba naanza, na kila ukifika useme bismillah Allah, kwa sababu ndo adad, idadi zile za tawafu ndo zinaanza. Ikiwa hukusema itakuwa kama vile umezunguka ile moja. Tumejitahidi jamani, lakini kwa vile tuko wengi tuta nini? Tutaambizana, tutasaidiana. Kuna hatushikani hivyo, ila kuna njia nyingine tutafanya. Wanaume watakaa kushoto, kulia, na huku katikati watakaa kina mama. Imefahamika? Ewa, wanaume watakaa pembeni pembeni na wanawake watakuwa, ili tusizane na tukafukuzana. Imeeleweka? Kwa hiyo hapa tunachotaka kusisitiza kwamba kikawaida zaidi ni dua. Naomba sana muombe dua. Hakuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kinachoshindikana kwake. Mshtakie Mwenyezi Mungu mambo yako yote. Wala usije ukaniambia mimi niombe dua gani. Dua nzuri ni ile wewe mwenyewe una shida. Wala maulama wanasema usichukue kitabu ukawa wasoma hujui usemacho. Umefahamika? Bora ujue dua mbili tatu, lakini ujue unasema nini. Na hakuna dua bora kwenye dua kusema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban. Kwa sababu gani? Dua hii imekusanya mambo yote. Imekusanya Mungu tupe vya dunia vyote vizuri, Mungu tupe vya akhera vyote vizuri, na utuepushe na adhabu ya moto. Kuna kikubwa chingine? Kama kizuri unachokijua na usichokijua na muomba Mungu. Hivyo wewe nikuulize, wewe wajua na kizuri kwako? Unakijua kitakachokutokeza mbele? Nani anayejua zaidi? Basi peke yake. Na kauli moja, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii dua hii usiache, kwa sababu Mtume sallam anasema dua hii ndiyo dua bora ya yaumu Arafa, na dua niliomba mimi na mitume waliopita kabla yangu ni kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii ukisoma dhikri zako, rabbana atina fi dunya hasana, kushaishiwa dua itoe hii la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kwa hiyo tunasema dua zote omba ambazo Mwenyezi Mungu kakuomba au kakutaka uombe. Kila unachokitaka omba, isipokuwa dua, kuna dua nyingine ni haramu usiombe. Unazijua?
Ndo nasikiliza kwa makini.
Mwenyezi Mungu jalie nsife. Mwenyezi Mungu jalie nsife. Sawa? Mwenyezi Mungu jalie niwe mtume. Mwenyezi Mungu jalie yule adui yangu afe. Si kwani hawaombeani watu? Anikera yule. Au Mwenyezi Mungu ajalie mume wangu asiwe mke wa pili. Omba tu. Omba tu mwenye msiombe dua ambazo mtume nini? Hakuziomba. Mambo mengine hata mkayataka vipi, ikiwa Mungu kashaandika yatakuwa. Lakini mwacheni Mwenyezi Mungu mambo yake.
Na ukitaka kuombea watoto
Waombee watoto. Jamani, watoto siku hizi wana hatari.
ndio hao sasa, yani
Sawa? Waombeeni watoto. Tuwaombee watoto wetu. Kulea mtoto mdogo si kazi. Kulea mtoto mkubwa ndio kazi.
tena ndo kazi ndo kazi.
Hao watoto wakubwa hawa tuwaombee dua, wawe wacha Mungu, wawatii wazee wao, wawatii Mungu wao. Umefahamika? Tuwaombee watu haya, tuwaombee watu walioharibikiwa mabaya. Sawa? Mpaka nchi yetu tuiombee amani, ni kitu kizuri inshallah.